Kuchukua mabegi yetu poa poa. Tumelala pale mpaka kumekucha asubuhi. Ehe, asubuhi sasa kumekucha, mwanangu Uche ananiambia, "Ah, vipi mzee baba kwanza? Ilikuwaje kwanza kale kamzigo ketu?" Ah, kama bwana kale kamzigo bwana nilipata 15 15, umeona bwana 15, na pale ile buku tunatumia ni jumla ilikuwa 17. Nikamwambia straight ile ilivyokuwa ni vile vile. Siwezi kumdhulumu mwanangu vile vitu vidogo vidogo. Yaani nikamwambia bwana, yaani nilipopiga makono yale vile kuweka tu ndio ile ile mwanangu, nimehesabu jumla ni 17. Kwa kule buku nikakinda kule na buku mazingira madogo madogo haya na nini, mambo msiga sigara, mavutaji mavutaji pale na nini, tukawa tumemaliza buku letu zipo hapa na 15 basi poa nyama. Sasa sikiliza, kuna hiyo 15 tano hiyo mpe mama aweke tano, mpe nyingine tano aweke nyingine tano, tukae nayo sisi. Sijui umenielewa vizuri? Yaani Candice mpe tano, 5,000 akae nayo. Mzungu nimpe 5,000 akae nayo. Na sisi wenyewe mimi na wewe tukae na 5,000. Sijui umenielewa vizuri? Uche anasema hivyo.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Do it. Do it what I want me to do.
Mm.
Anything is gonna happen anytime. So everyone is supposed to come to save with his brother or his husband. Yaani kila mtu anatakiwa akae na hela, hata lolote linalotokea huyu anakuja kumsave mwenzie. Sio, umenielewa vizuri? Sio linatokea kutoa hata mfukoni wanakuwa hawana kitu hao.
Mm.
Kwa huyu mwachie 5,000 na huyu mwachie 5,000 anakuwa anatembea nayo. Nikamwambia okay, good idea mwanangu. Salute, good idea. Nikachange pale pale nikampa Kendi 5,000.
Achuzi huyo.
Achuzi katoa wazo hilo.
Mm.
Nikamwambia mwanangu sikupingi, idea yako nzuri kweli. Sasa tumetoka pale, bwana mimi kule stendi bwana siendi, nimechoka. Tuache sisi tupumzike. Tukawa tumewacha chumba pale hotelini, mimi na Uchi sasa tunaenda zetu taxi rank pale asubuhi hiyo sasa. Tunaondoka mdogo mdogo, tunaenda zetu kufuata mabegi yetu. Tata tumefika pale. Tumemkuta yule bingwa pale hayupo, afu ile chuma imeamsha, imeondoka tena kule ilipokuwa. Na maana asubuhi tena impakie kama bwana sisi tuna mabegi yetu hapa, umeona bwana, namba zetu hizi hizi, majina yana hii fulani fulani fulani, kuna Kendi hapa, begi la Kendi, begi la mzungu na begi la mabegi yetu yako manne hapo, umeona, na tunadaiwa hapa 250 50 mara nne ni buku. Okay, jana saa ngapi umekuja? Saa 6 ile ndio tumeingia sisi hapa. Okay. Yule bingwa akaangalia na akampigia simu yule dereva kule. Bwana, kuna watu hapa walikuja jana mabegi yao hapa. Bwana hao wanadaiwa buku. Si basi ndio wamekuja hapa kulipa. Basi kama wamelipa, wapi mabegi yao? Yako manne. Poa poa. Wako wawili, wanawake wawili na wanaume wawili. Ndio mmoja sijui mlongo, ndio hao hao wapi? Wake zao wako wapi? Nikamwambia wake zetu wamepumzika, lakini ndio sisi. Basi poa. Sisi tunakabidhiwa yale mabegi pale, tunaondoka sasa, tunaenda hotelini kwetu. Papa mdogo mdogo ile tunaondoka. Nikamwambia mwanangu hapa tukifika maeneo ya pale kuna kile kiduka, tuzunguke, tusipite kipande kile. Tusipite kipande kile maana mtu huwezi jua. Si unajua bwana, mtu sometime anaweza mbona wale ndio wale wale, unaweza tukamkuta dada nje afu ile sometime moja akawa labda katumake au vipi, lakini nikamwambia mwanangu tusipite njia hii ambapo tulipokinda jana. Si unajua tupitie huko. Mwanangu hamna, hawezi kuclaim, atakuwa yupo ndani tu anaendelea na shughuli zake. Nikamwambia hamna. Sisi tukabadilisha kinjia pale ile, tukazunguka kinjia, njia ilikuwa inazunguka kidogo mpaka kufikia pale. Tukazunguka mwanangu, tukaenda tukafika hotelini kwetu, tukatunza yale mabegi, ndo wachumba tena pale, kila mmoja anabadilisha nini ile na nini. Ni naambia sasa hapa tunafanya mpango sasa, twende kwa kule tubonge mambo yetu kwanza. Naambia Uche sasa, wachumba tunawaacha kwenye geto langu huku, mimi naingia geto la Uche kule.
Mm.
Tunaenda kufanya mazingira yetu, si unajua zile ni ya kupemesa kule sasa.
Mm. Ya kupemesa. Mm.
Nishaokota kigae nje kama kawaida na gas lighter, gesi, kibiti cha gesi.
Mm.
Nimekipasha kile kigae ndani mwe na gesi, ile gas lighter, kibiti cha gesi.
Mm.
Nimekipasha kile kigae, nimetia mzigo mezani, si unajua zile mtorijo.
Mtorijo.
Nimenyonga, nimesaga mtorijo, nimesaga mtorijo, nikawa natoa kitu tena pale. Oya, yani jasho linanitoka kisa ndio naanza ile kama vitu vinaingia. Oya wewe, uraibu mbaya. Wanangu wanaelewa. Mwanangu Devi umepita huko unajua yani. Si unajua umekaa na Rosto muda mrefu, afu sasa ndio umeipata hiyo ngoma. Wewe. Oya, kama vitu vinapita huko kwenye misuli ya damu yani unatweta hivi.
Kama jeshi yani.
Pale tena brain ndio inaanza kufocus hapa. Ndonga, yani kama kompyuta umeifungua sasa mafaili ndio anaanza kujipanga yani.
Kujipanga.
Bwana, nikamwambia na pale pale nakumbuka nilimwambia mwanangu Uche, nikamwambia Uche, adhabu hii lakini mpaka lini? Unamuona mke wangu demu, namwambia hapo Uche sasa, unamuona Kendi?
Mm.
Kendi adhabu hii kashaiacha.
Mm.
Sisi mpaka lini?
Mm.
My man, I don't have answer to, I don't have a question to answer that question. I don't have any question, my man, to ask you.
Mm.
Because even me, the way they painful is painful for me. The way it's painful for me, my brother. I don't know when I'm gonna stop it, man. I don't know when I'm gonna stop it. But I'm trying for God. Always I pray. I pray for my God. I pray for my Lord. Always I pray for my Lord to stop that shit. But I don't know when I'm gonna stop it. Ambia mimi mwenyewe pia namuomba Mungu kila siku mwanangu. I'm not happy, my brother. I'm not happy. I'm smoking because of painful, my brother. Because of painful, my brother. I'm smoking for painful. Kaambia yani yeye mwenyewe anavuta kwa maumivu tu. Si unajua zile.
Mm.
Sio kama yeye mwenyewe anapenda.
Mm.
Kawa namwangalia mwanangu Namwangalia nikamwambia kama kweli unapenda kweli na kama kweli umechoka mwanangu, basi lakini inabidi tuache. Hebu angalia sasa hivi yote tunayoyafanya mwanangu, hakuna hata siku kusema kumkumbuka mzazi. No matter what, it doesn't matter wako hai au wamekufa au vipi, yani hatuwakumbuki yani.
Hatujui.
Yote ni mimi nahisi kwa sababu ni because of that shit. Tunaongea hivyo huku unga upo kwenye kigae mzee baba. Huku mtorijo mwingine huku tunapemesa ni watu wawili, chumba kwenye room yangu, huku wachumba wamepumzika.
Unapemesa mfereji
Candice na mzungu wamepumzika. Huku tuko kwenye ghetto la nani tu la mwanangu Uchi. Tuna discuss hivyo. Namwambia yani tu hapo mwanangu, hatukumbuki wazazi, hatukumbuki nini. Lakini tatizo tu ni haya ya madude. Hiyo ile yenyewe tumepata 15,000 hiyo yote itakuja kuisha kwenye matumizi tu ya kipumbavu pumbavu tu na kulipia guest na nini. Ndio hivyo hela zetu zinavyoishia huko. Sijui umenielewa vizuri. Hatufanyi mambo ya maana. Kweli, oh, it's true my brother. Is it true the way you talk? Is it true? Mwambia, okay. So what we gonna no, we have to fight it serious. We have to fight about this. Takiwa kweli tupambane, mwanangu anambia natakiwa kweli tupambane. And I know it's not easy. I know it's not easy. Naambia ndio sio rahisi, sio rahisi, lakini tujitahidi. Tujitahidi. To give up my man, mwanangu. Tujitahidi to give up. Nampa moyo mwanangu, mwambie tujitahidi mbona tutaweza.
Mm.
You see your wife is go sober now. You are the one you go to kill even there sober. You are the one you go to kill him sober. So now you stop it to kill him. Now he's come back again, beautiful again, back right. Look the way he was drunk. Kumbuka kipindi kile alivyokuwa mteja na sasa hivi. Kipindi kile oya madawa yalimnyonya, yani si alikuwa anavuta tiki. Tiki ilimnyonya, lakini angalia sasa hivi karudi kwenye mwili wake, yani kama mtu ni binadamu ule wa kawaida. Unajua zi.
Mm.
Nikamwambia kweli mwanangu, sasa na sisi ndo nitakiwa tuwe vile. Tunaona jinsi tulivyo sasa na sisi wenyewe, yani hapa sio miili yetu hii. Lakini kama ndo tunaacha zetu madude, tuna recover nini fresh, tunaanza tunajua tunaanza kurudi kwenye, nikamwambia kweli. Basi inabidi sasa tuanze kupunguza dozi. Naambia mwanangu Uchi sasa tuanze kupunguza kwanza dozi. Dozi tunaipunguza vipi? Inakuwa asubuhi, mchana, jioni. Afu inaenda tunakuwa asubuhi tu au inaenda inakuwa mchana tu, tunapangiana hivyo ndani sasa.
Mm. Mm.
Huku tunakula mitorijo yetu.
Mm.
Tunapangiana hivyo poa, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, basi poa.
Hivi kuna mtu aliuliza nani Achuzi.
Achuzi mwanangu Uchi.
Achuzi alikuwa atoke na mzungu kweli?
Na aliuliza hiyo.
Eh.
Hata mwanangu kuna siku moja nani aliuliza, hamna. Achuzi, umeona Achuzi ni mtu mmoja ambaye kwanza alikata tamaa kwanza na mademu hawa, unajua zile.
Mm. Mm.
Akawa ni mpaka kuna siku moja mimi mwenyewe tumeenda ku refresh mind town kwenye club kile. Mimi nikawa nimemng'olea tu mchumba, si unajua zile.
Mm.
Yaani alimchukua tu kwa sababu mimi ndio hivi nimeforce.
Mm.
Na mimi ndio nimetaka, lakini yeye mwenyewe hakutaka. Akamwambia mimi naona anachanganya tu, yeye mtulijo tu, anapenda madawa kuliko kitu kingine.
Sawa, turudi pale sasa.
Na madawa yenyewe pia yanakufanya unakuwa vile. Yaani watu wengine unajua mimi walikuwa wananishangaa, yule sio mteja bwana, mteja gani yule afu anaishi na mademu. Yaani mimi ndo mteja ambao watu walikuwa wananishangaa.
Mm.
Mteja mimi kijugu mimi afu nina mademu.
Kijugu.
Kijugu. Si ndio majina wanaotuita?
Kijugu.
Kwa hiyo maana hata Davis alipokuwa kijugo alikuwa hapendi mademu.
Of course.
Eh?
Ndoa zinaharibika.
Mm.
Ndoa za watu zinaharibika mtu anapoingia kwenye uraibu.
Mm.
Kwa sababu kuna muda wa performance in the bed. Wewe uko steam unatinga hiyo. You can't perform. Huwezi kuperform vizuri. Inafikia hatua bibie ndani anadai haki yake, afu wewe uko busy na mdude tu, una habari yani na ukishavuta ndo unamuona fucked up.
Unapepesa tu. Mkorege.
Yaani hata wewe kama Beyonce ukishavuta tu unaona wewe taratibu wewe.
Turudi pale kwa historia yetu sasa pale.
Umeona bwana? Basi mwanangu Uche sasa. Ikabidi nimwambie sasa mwanangu hapa sikiliza hapa, itabidi tutoke sasa, tupange ndonga hapa, tujue tunaweza kusurvive vipi kwenye hichi kimji chao hichi cha Mama Zibeli.
Mm. Mm.
Tunajua zile poa, kwa sababu hapa hichi kimji kinaonekana ni kidogo hichi. Sio unanisoma vizuri?
Mm.
Hichi kimji kinaonekana ni kidogo.
Mm.
Na hapa tukisema tucharazie charazie sana hapa, itakuwa ni rahisi sana kujulikana hapa.
Mm.
Tutawahi kujulikana mapema.
Mm.
Tutakuwa mafamous mapema. Kwa hapa twende kwa step mwanangu. Sio tena tuwe tunahama, tusiende tukahama tena hapa kwa noma. Kaambia kweli hapo inabidi tucheze kwa akili kweli kweli mwanangu hapa. Kaambia sasa tunafanyaje? Hapo mwanangu, hebu twende kwanza huko chini. Tutembee tembee kidogo, naambia mwanangu. Tutembee tembee kidogo. Sema tunatembea tunaachana distance kidogo. Bali sasa pale si unajua tuna 5,000, 5 nimempa mama watoto na 5 nimempa Kendi, kila mmoja na 5,000 5 yake kaiweka.
Mm. Na 1,000 imetoka kule, maana ushabaki na 4,000 sasa.
Sisi huku tuna 4,000. 4,000 ile ninayo yote mimi hapa nimekaa, si niko naye mwanangu Uche, hana noma. Kwa sasa pale nikamwambia mwanangu kwanza twende chini kule tukapige pige survey na nini, tubanke vitu muhimu fulani. Si unajua zile tubanke vitu muhimu fulani.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda tukachukua kiswaswadu maskani tu. Tumeenda tumekuta bwana huwa ndio maana kwa taifa letu hili everywhere tunacharazia. Si unajua zile everywhere ndani ya South Africa tunacharaza.
Mm.
Wa Nigeria wapopo mwendo ule ule tu. Dawa kazi.
Mm.
Nimeingia maskani ya kwanza pale ile kama ile tunakutana ile mazingira yale yale kama kule Doornfontein, Telefontein.
Mm.
Si unajua zile kama zile Fox sijui wapi, yani mazingira yako vile vile.
Mm.
Kachukua dawa mwanangu, tunapemesa nini ile story story, mara ile kiswaswadu kinauzwa. Si unajua zile kiswaswadu ile kisimu kidogo, si unajua shilingi ngapi ya 50 rand.
Mm.
Ah, 50 rand ya baridi mwanangu, kifadale hicho. Si unajua zile sehemu zinazouzwa maskani bei rahisi ubwete, mtu anauza kwa sababu ya mwani tu.
Na. Mm.
Basi tukachukua pale kiswaswadu kimoja, mwanangu Uche kakitia kadi na yeye, yani yeye kila mmoja akawaonea, si unajua zile.
Mm.
Kila mmoja akawaonea. Basi sasa tuko kwenye kuvuta vuta huku tunaulizia mwanangu hapa, harakati za hapa mwanangu zikoje? Sisi tumekuja kupiga dude bwana hapa. Mbongo tumekutana na janki mmoja wa kibongo, mtoto mmoja anaitwa Zakaria, anatokea Mtoni yule mtoto Zakaria.
Mm. Mm.
Wewe mwanangu, mimi kibongo bongo mwanangu, Mtoni, pale pale Mtoni kwa Azizi Ali, basi poa boy. Dogo nimemkuta pale ndo anauza booster. Ah, basi poa mwanangu, da, sisi tumekuja basi kwako nitakuwa nakuja kuchukua kazi kwako mwanangu, wewe ndio utakuwa unaniuzia ngoma. Kazi yako nzuri hii. Kwa nikawa nanunua pale kazi asubuhi, navuta nini huku napiga piga story na nini, unajua zile.
Mm.
Dogo kawa tumezoeana zoeana. Jioni muda umefika jioni yule tunatoka au mchana mchana tumepiga piga misele yetu mchana mchana tunatoka tunachukua wachumba au tunanunua chakula huku kabisa, tunafika tunawabwagia wachumba. Baby mlikuwa wapi na nini? Ah, bado sisi tuko misele kidogo tunatafuta kazi unajua. Sasa pale nikapata idea moja, nikamwambia na mwanangu hapa Mama Zibeli. Mama Zibeli na Sadana sio mbali, pale ni kijiji kingine ambapo pale Mama Zibeli na Sadana ni mji mwingine.
Mm.
Pale Sadana kuna kipoti pale.
Mm.
Poti kile nini mwanangu, unaonaje sasa hivi mwanangu Uche tu supply vizuri hapa, tutengeneze CV zetu, tuzitie pale bandarini, tuache habari za kukinda kinda na kuponda hapa.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Nawaambia Uche. Akasema yeye afu kweli. Je, watakubali mwanangu na sisi kweli wateja? Nikamwambia kukubali watakubali. Sisi personal yetu inabidi tu tuwe smart tu sasa hivi.
Mm.
Sema na ndio maana nilikwambia tujipangie bajeti ya magongaji. Yaani sisi tu tunavuta asubuhi tu na usiku tukirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Mavutaji ya mchana tuyaachane nayo. Poa poa. Sasa kwenye wiki kama moja hivi tukawa sisi tunajizoesha hivyo. Tunavuta asubuhi tu, mchana hatuvuti, tunaupitisha dry. Hata tukienda maskani pale kutembea nini pale kwa mwenetu Zakaria Isaki, si unajua Zakaria, Tunamwambia tu mwanetu ya bana, sisi leo tuvuti, tunachukua za kuvuta jioni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndo hivyo.
Mhm.
Basi nikawa naambia mwanangu ye, nikawa naambia mwanangu, basi poa, haina tatizo. Sisi tunavuta kama kawaida baridi. Asubuhi na jioni. Tunavuta asubuhi na